Lakini ungekuwa na tiba basi mimi ningeiuguza. Siwezi.
Endelea na vibe na tumembatisha mdada hapa kwenye sherehe yake Dancer, kama sijakosea, ambaye alikuwa dancer wa Bongo Flava. Mambo vipi sister?
Poa.
Uko poa?
Yeah, Amisa Mobeto.
Kwa majina? Amisa Mobeto.
Yeah.
Na kwa nini uitwa Amisa Mobeto?
Amna, Mobeto nampenda sana tu.
Okay.
Yeah.
Muda wako au vipi?
Nampenda tu, ni rafiki yangu kifupi, maana tunaongeaga sana tu.
Okay.
Yeah.
Tukiangalia jinsi ambavyo umetupia hapo, umetupia shilingi ngapi?
1,000,000.
1,000,000 tukianza na nani?
Vyote ni 1,000,000. Kwanza kichwani hadi kushusha 1,000,000.
Twende kimoja kimoja basi.
Kimoja.
Yeah. Tukienda kichwani hapo, tukianza kichwani.
Kichwani 50,000.
Tukianza nani kitopu hicho.
Maana kuanza kichwani 50,000, kushusha vyote hapa ndio ina nani 1,000,000.
Okay.
Yeah.
Umesema jina nani tena?
Amisa Mobeto.
Amisa Mobeto ni mtu gani labda? Amisa Mobeto hapa kwetu Kempo ni mtu gani ambaye ni wewe?
Mimi?
Yeah.
Mimi nakuwa na dance, nachezaga singeri vyote.
Oh, tukisema tupige kidogo singeri hapa unaweza?
Hey.
Tupe kidogo basi.
Mna hapa kuna mziki jamani.
Basi tunatia vibe, wanasema msanii hachezi na mziki, msanii anacheza na vibe.
Mna, mimi siwezi cheza bila mziki bana.
Hata kuimba naimba vipi?
Vyote natumia.
Tupatie basi kapela kidogo hapa.
Masikini ungekuwa na tiba, basi mimi ningeiuguza. Siwezi kulala. Hey, hii mziki mbona mimi sijui jamani?
Una repeat tu, una repeat, hakuna shida.
Masikini ungekuwa na tiba, basi mimi ningeiuguza. Siwezi.
Sasa Mobeto umekuja kama nani?
Mimi kwanza ni mkubwa wake, ni mama yake mkubwa wa mwanamke.
Okay.
Tena grade nilikuwa mwanafunzi wake.
Okay.
Kwenye kudance.
Okay.
Nilikuwa na dance naye.
Ulikuwa dance kwenye kundi gani?
Na ni Afro dancer.
Na tukiangalia kwenye hicho kipaji chako cha kudance, upo kwenye muda gani kwa sasa upo kwenye dancer?
Amna, sasa hivi si dance au sifanyi chochote kile, mimi natulia tu nyumbani.
Okay, ni kukosa support au ndo vile umeacha?
Ni kukosa support.
Kwa hiyo ikitokea mtu ametokea kukusupport utaendelea?
Yeah, nitaendelea.
Support ipi ambayo unahitaji?
Mimi nataka kwanza nikuwe na mkubwa mbele yangu ambaye atakuwa ananifunza kazi tofauti na grade.
Okay.
Yeah.
Na wewe ushapata bahati ya kuingia kwenye ndoa au vipi?
Amna, Amna.
Hata uchumba? Kwa nini?
Sijapata mwanaume.
Hujapata mwanaume?
Yeah.
Sasa akipatikana unaingia?
Naingia kama kawaida.
Na unamshauriaje huyu mwenzako ambaye amepata bahati ya kuingia kwenye ndoa?
Alifaa vizuri sana.
Amefaa vizuri sana.
Yeah.
Na hivi ambavyo unakuwa unasikia ndoa ndoa ndoa, hivi ndoa ni kitu gani labda?
Amna, mimi siwezi nikajua maana mimi sijaingia kwenye ndoa.
Okay.
Yeah.
Bado ungali mtoto wa nyumbani.
Ningali mtoto wa mama.
Mtoto wa baba.
Yeah.
Au vipi?
Yeah.
Kwenye miti miti nini hatukuoni?
Amna, sio vitu vyangu hivi.
Kozi tukiangalia Amisa Mobeto hajawahi kuingia hata kwenye mahusiano au vipi?
Nishawahi kuingia ila nipitie changamoto nyingi.
Kama changamoto gani?
Changamoto ni nyingi tu, unasikia mwanaume anakuja kutongoza nini, anakudanganya kumbe ana mtu ndani, ana mke wake. Changamoto kama hizo tu.
Okay, na tukiangalia kwenye maisha ya Amisa Mobeto ni kitu gani ambacho kishawahi kumtokea na ni kumbukumbu ambayo haitawahi kufutika kwenye bongo wake?
Aha. Mimi kuna mwanaume alikuwa ananitongoza akanambia ana mwanamke ndani. Ila kipindi nikujaga kujua na huyo mwanaume nilikuwa nampenda sana. Nililiaga sana. Sana. Ndio changamoto yangu hiyo.
Changamoto.
Yeah.
Kitu gani ambacho Amisa Mobeto anakipenda sana kuliko vitu vyote?
Nampenda mamangu.
Nampenda mama yako.
Sana.
Mama yako ndio kila kitu kwenye maisha yako.
Yeah.
Nimemaliza kama hivyo. Kwa kumalizia hapa, tungependa uambie mashabiki wa Tajiri wa Moyo na mashabiki ambao wanafagilia sherehe ya siku ya leo.
Make mashabiki wa leo tumekutanana, wasijali, matuzidi kupendana kama hivyo. Yeah.
Okay, nafikiri nimemaliza kama hivyo. Mimi nilikuwa Omar Mustafa na nyuma ya kamera si mwingine ni Mr. Nigaman akishirikiana na Justin. Hii hapa ni Tajiri wa Moyo TV. Bye bye.